Yale ambayo utasikia na kutazama katika taarifa yetu hii ya habari. Maoni yako ni muhimu, nasi pia tutayapa kipaumbele. Nashirikiana na Rahel Muhando katika matangazo haya, na tuanze taarifa hii ya habari kutoka mkoani Pwani ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene amesitisha mkataba ulioingiwa kinyume cha sheria kati ya serikali ya kijiji cha Chole wilayani Mafia mkoani Pwani na mwekezaji wa kigeni ambaye ameuziwa kijiji hicho pamoja na majengo ya kihistoria yanayomilikiwa na serikali.
Waziri Simbachawene amesitisha mkataba huo baada ya kutembelea kisiwa cha Chole na kupitia mkataba huo na kubaini kuwa mkataba ulioingiwa kati ya serikali ya kijiji cha Chole na mwekezaji kutoka nchini Afrika ya Kusini una vipengele vingi vinavyovunja katiba ya nchi pamoja na kukiuka sheria nyingine za nchi. Tuungane na mwandishi wetu Joseph Chewale kwa taarifa kamili kutoka Mafia Pwani.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene akiwasili katika kisiwa cha Mafia mkoani Pwani kuanza ziara ya kikazi ya siku moja kwenye kisiwa kidogo cha Chole kushughulikia mgogoro ambao umeibuka baada ya serikali ya mkoa wa Pwani kubaini kwamba kijiji cha Chole kimeuza kinyemela kwa mwekezaji wa kigeni majengo na magofu ya marekali yanayomilikiwa na serikali.
Wananchi wanaambiwa kwamba akina mama waliokuwa wanafanya biashara ndogo ndogo za kuwaingizia kipato, baada ya huyu mwekezaji kumilikishwa eneo hile, waliondolewa katika eneo la kihistoria la Chole na kuhamishiwa kwenye eneo mbadala ambalo ni la mbali.
Kwa upande wao, maafisa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wanasema uuzaji na umilikishwaji wa eneo hilo kwa mwekezaji kumejaa mchezo wa kuigiza.
Na habari ya hayo mambo ya Marekani, niliona tu hati imekuja, hofu ilikuwa ni juu ya usalama. Ndio arguments ilikuwa ni kweli hapa kisiwa mtu akahaji akasema kisiwa kina na watu wengine.
Kufuatia hali hiyo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesitisha mara moja mkataba huo na kumtaka mwekezaji huyo kufika ofisini kwake jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata maelekezo halisi ya serikali.
Mali hizi ni mali za serikali, ni mali za serikali. Sasa kijiji kimepata wapi haki hiyo ya kuzipangisha mali za serikali au kumuuzia mwekezaji mali za serikali bila serikali yenyewe kujua? Unaliona tatizo hapo kwamba ilipaswa kumbe katika kufanya hivi kijiji kiwe kimepata ridhaa ya serikali kuu. Serikali kuu ndiyo mimi hapa waziri nimekuja hapa, hili jambo hili halieleweki vizuri, lakini viko vipengele vingine vingi kwa mujibu wa mkataba ulioingiwa na kijiji na mwekezaji ambao vinavunja katiba ya nchi, vinavunja sheria nyingine zilizopo, na kwa hivyo kisheria, na mimi kama mwanasheria, mkataba wowote unaovunja katiba, mkataba wowote unaovunja sheria nyingine, mkataba huo unakuwa haupo toka siku ulipoingiwa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais George Simbachawene akiondoka hapa katika kisiwa cha Mafia baada ya kuangalia mkataba ulioingiwa kati ya mwekezaji na wananchi. Lakini kubwa ni kwamba ameona kwamba mkataba huu una mapungufu mengi na hivyo akaamua kuuvunja. Kutoka hapa kisiwani Mafia, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.